إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, na uhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man arada al-hajja falyata'ajjal fa innahu qad yamradu al-marid wa yadhillu ad-dhalatu wa ta'rudu al-haja. Rawahu Ibn Majah wa isnaduhu sahih. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ilipokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yeye na babake Allah awe radhi na wote wawili. Ibn Abbas alisema ya kuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema kuambia Waislamu wote, man arada al-hajja, yeyote atakaye kusudia kwenda kuhiji, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo na kwa hivyo anaona kuwa yuko tayari kabisa kwenda kuhiji, falyataajjal. Mtume anasema basi asicheleweshe jambo hili la kwenda kuhiji, aweze kuliharakisha. Ikiwa mwaka huu umepata uwezo, usicheleweshe ukasema kuwa tena mwakani, ingawa mwaka huu na uwezo ungeenda, lakini wacha tena mwakani. Ikafika mwakani ukasema wacha tena mwaka mwingine. Mtume anasema la, usifanye hivyo. Kwa nini? Mtume anasema kuwa fa innahu qad yamradu al-marid, kwani kwa hakika anaweza akawa mgonjwa Muislamu, ule ugonjwa ukawa sababu ya kuwa tena umeshindwa kwenda kuhiji, mwaka unaokuja ukawa ni mgonjwa kabisa, ili hali mwaka huu ulikuwa ni mzima, lakini ukachelewesha. Watadhillu adhalatu, zamani watu walikuwa wakienda kuhiji na ngamia, farasi, punda na watu wengine kwa miguu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie Ibrahim, wa adhin fi nnas bil hajji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Sasa Mtume anasema kuwa huyo ngamia ambaye umemwandaa ya kuwa uende kuhiji na yeye anaweza akapotea. Kwa hivyo madamu umepata ngamia mwaka huu na unazadi matumizi ambayo yanakutosheleza kwenda kuhiji na ukarejea, Mtume anasema la, usingojee ukachelewesha, kwani huyo ngamia unaweza ukafika mwaka ujao na ukawa tena hauna ngamia. Wataarudul haja, na inaweza ikatokea haja nyingine yoyote ikawa ni pingamizi usiende kuhiji. Mfano kama sasa pasipoti ikapotea, ama hata kukatokea sababu ya kuwa sasa nchi yenu hairuhusiwi kwenda kuhiji mwakani kwa sababu moja ama nyingine, na mambo mengi ambayo hutokea ambayo mwanadamu hawezi kuyatarajia. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah na hadithi ambayo ni sahihi, isnadi yake ni sahihi. Maana yake nini hadithi hii, ndugu zangu Waislamu? Inamaanisha kuwa Muislamu anatakiwa atilie umuhimu kuharakisha kwenda kuhiji, Kabla ya kufikiwa na kizuizi ambacho hakitarajii na kikawa chenye kumzuia kwenda kuhiji, ili hali kabla ya hapo alikuwa ana uwezo na ilikuwa hakuna pingamizi, lakini akachelewesha. Hadithi nyingine ipokewa na Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah azza wa jalla yaqulu. Abu Sa'id anasema kuwa Mtume rehma na amani juu yake kwa hakika alisema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna abdan, hakika mja, sahahtu lahu jisma, nimempa afya njema kabisa kwa mwili wake, akawa hana maradhi, wa awsa'tu alayhi fil maisha, na nikawa nimemneemesha, nimempa fadhila ya mali, akawa mali yake ni nyingi na ni kunjufu na mtosha kwenda kuhiji, na hata ikabakia. Yamdhi alayhi khamsatu awami, na kisha anapitiwa na miaka mitano, la yafidu ilayya, na haendi kuhiji, kuzuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Kaaba na msikiti mtakatifu kwa ajili ya kufanya ibada ya hija, la mahrumu, mtu huyo kwa hakika atakuwa ni katika wale walioharamishiwa. Haramishiwa nini? Watakuwa ni katika wale walioharamishiwa alkhairul kathir, ani khairi nyingi sana zinazopatikana kwa atakayekwenda kuhiji, wal ajrul adhim, na pia atakuwa ameharamishiwa malipo makubwa zaidi anayopata mwenye kwenda kuhiji, wa umumu almaghfira, na pia atakuwa ameharamishiwa mtu huyo msamaha wa jumla ambao Allah subhanahu wa ta'ala huutoa kwa mahujaji siku ya Arafa, wa ziada thawabu, na hata kuzidishiwa thawabu nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwazidishia wenye kwenda kuhiji. Yote haya mtu huyo atakosa. Kwa nini? Kwa kuwa hakwenda kuhiji ili hali Allah amempa afya njema, ili hali Allah amempa mali ya kutosha nyingi, lakini akawa hatumii fursa hiyo kwenda kuhiji. Hadithi hii inamaanisha kuwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mja wake neema ya afya, akawa ni mzima wa afya katika mwili wake, na kisha pia Allah akakuwa amekupa neema ya mali, mali nyingi, fadhila kubwa kutoka kwake, Allah anapenda kukuona unatumia neema hiyo uende uhiji. Na ukishahiji, hadithi hii inamaanisha kuwa usione kuwa basi tosha kwa sababu tayari nishatekeleza wajibu. Allah anataka maadamu ile neema bado uko nayo, afya njema, mali bado ipo, basi kila baada ya miaka mitano angalau mla kuhiji hija nyingine. Ndugu zangu Waislamu, sasa tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao tuko mwisho mwisho kabisa wa mwezi huu. Leo ni tarehe 25. Zimbakia siku ngapi? 4 peke yake tukamilishe mwezi huu, ama 5, tuingie Dhulhijja, mwezi ambao ndio mwezi wa ibada hii tukufu ya hija. Na kwa sasa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa watakuwa ni wenye kuhiji mwaka huu, tayari kuna wale washaanza kuondoka na kuna wale wanajipanga sahihi kuondoka wakati wote. Sasa kwa sababu lazima tuweze kulizungumzia jambo hili la hija kwa kuhamasisha nafsi zetu na ndugu zetu wanaotusikia, lakini pia kwa kuweza kujitamanisha jambo hili ambalo kwa hakika ni katika ibada adhimu zaidi katika Uislamu, ili tuweze kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa wale ambao hawajaenda kuhiji angalau Allah awape uwezo huo, na kwa wale ambao Allah hawajaenda kwenda kuhiji angalau pia Allah wajalie tena warejelee kwenda kuhiji mara nyingine. Ndugu zangu Waislamu, hija ina faida nyingi sana, faida nyingi sana ambazo hii khutba haitoshi kueleza faida zote hizo, lakini kwa jumla faida za hija, kuna faida za hapa duniani unazozipata Muislamu na kuhiji, lakini pia kuna faida siku ya Kiyama utakazozipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufufuliwa. Baadhi ya faida za hija za hapa duniani, hadithi iliyopokewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tabi'u baina al-hajj wal umra. Mtume anasema ya kuwa fatanisheni kati ya hija na umra. Ani kila unapoenda kuhiji baada ya miaka 5 enda tena kuhiji, kama tulivyosema kwa hadithi iliyotangulia. Unapoenda kufanya umra mwaka huu, ukipata uwezo mwakani tena enda hivyo, fuliliza kabisa, usichoke kwenda kufanya ibada hizi mbili. Mtume anasema fa innahuma, kwani hizi ibada mbili yunfiani alfaqra wadhunuba, huwa ni sababu ya Muislamu kufutiwa na kuondolewa katika maisha yake hapa duniani ufakiri na hata kuondolewa madhambi ambayo anayo. Hija na umra kwa Muislamu hufuta kabisa madhambi yake, lakini pia huwa ni ibada zinazomhifadhi Muislamu ambaye ameenda hija kwa sababu ya kuwa na mali. Sasa hiyo hija uliyohiji kwa mali yako hiyo inakuhifadhia mali yako, usifakirike, usifilisike. Hadithi hii ipokewa na Ibn Mas'ud na hata Jabir pia mpokea hadithi hii. Hadithi nyingine, na hadithi hii iko kwenye kitabu cha Al-Bazzar na Sheikh Albani amesahihisha katika Sahih al-Jami. Lakini hadithi nyingine ndugu zangu Waislamu pia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoeleza fadhila ya hija na hata fadhila ya umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa al-hujjaj wal-ummaru wafdullahi, wale mahujaji wenye kwenda kuhiji na wale wenye kwenda kufanya ibada ya umra, wafdullahi, au ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daahum, Allah amewaita ili wakaitekeleze ibada yake hiyo, faajabuhu, wakaitikia mwito wa Allah na wakaenda kuitekeleza hiyo ibada. Wasaaluhu, na walipoenda kufanya ibada hiyo wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala yote waliomuomba katika kheri za kidunia na akhera, faajabuhu, na Allah akawajibu na kuitikia dua zao. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faida kubwa za hija atakazozipata Muislamu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Hii inaeleza fadhila ya hija siku ya Kiyama, ya kuwa unapofanya umra tena ukafanya umra nyingine, madhambi yote yaliyoko kati ya hizo umra mbili yanafutwa. Mtume anasema na ukihiji na hija yako ikakubaliwa kwa kuwa haukufanya dhambi la kuharibu hija hiyo, basi hija haina thawabu nyingine isipokuwa ni pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yaumi waladatuhu ummuhu, atakayehiji na asifanye madhambi yoyote ya kuharibu hija yake, si kwa maneno wala si kwa vitendo, akirejea madhambi yote huwa yamefutwa, anakuwa hana dhambi, sawa na mtoto anapozaliwa siku ya kwanza na mamake. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kwenda hija katika maisha yetu kabla ya kifo chetu, na tujalie tukienda hija, hija yetu tutakabaliwe na tupate faida hizo alizotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuwa ibada ya hija ina fadhila kama tulivyotangulia kutaja baadhi ya faida zake, lakini sasa kuna wengi wetu hatujajaliwa kuwa tutaenda kwa hiji mwaka huu.
Swali ni kuwa, je, na sisi huu mwezi wa Dhulhijja kuna yapi ambayo pia tunaweza tukayafanya ili angalau tuweze kupata fadhila katika mwezi huu wa Dhulhijja unaokuja? Hadithi ilipokewa na Imamu al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyamul ashr. Mtume alisema ya kuwa hakuna masiku, siku ambazo ukifanya ndani yake ibada, ibada hiyo inakuwa ina fadhila kubwa zaidi kuliko ibada hiyo lau kama ungeifanya katika siku zingine zisizokuwa siku hizo. Mtume akasema kuwa kuliko siku 10, akimaanisha siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Hizo ni siku ambazo kama tulivyotangulia kusema tumebakisha siku 4 mbele ama siku 5, kisha tunaanza kuingia katika siku hizo 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Sasa ina maana kwa Muislamu anatakiwa akielewa hivyo aweze kuweka azma na nia na kujiandaa kwa ajili ya kuwa siku hizo zikifika zikiingia, basi ajitahidi kufanya ibada mbalimbali, ibada ambazo kwa kawaida huwa anazifanya, lakini sasa anajitahidi kuzifanya katika masiku hayo ili aweze kupata fadhila kubwa kwa ibada hizo. Ibada kubwa ambayo hufanyika katika hayo masiku 10, na ndio ibada ambayo yatakiwa kila Muislamu ajitahidi, Allah akimjalia awe mwenye kufanya ibada hiyo katika siku 10 hizo, ni ibada ya umra na hija. Hiyo ndio ibada ambayo imetengewa siku hizo 10, ndugu zangu Waislamu, ibada ya umra na hija. Na hiyo ni kwa wale watakaojaliwa kwenda kuhiji. Lakini pia umra unajua kuwa inafanyika mwezi wowote, lakini yule atakayefanya umra ndani ya mwezi huo wa Dhulhijja katika hizo siku 10, hiyo umra yake haiwezi kulinganishwa kwa fadhila na umra anayoifanya katika mwezi mwingine wowote. Lakini pia mbali na hija na umra, ndugu zangu Waislamu, pia kuna ibada ya saumu. Waislamu hufunga siku hizo 9 kama alivyopokea hadithi Hafsa radhiallahu anha, akasema kuna mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayaachi katika maisha yake. Miongoni mwa hayo mambo ni kufunga siku 9 za Dhulhijja. Lakini ndugu zangu Waislamu, hizo siku 9 kama utashindwa, basi usiache zote, angalau ufunge hata kama ni saumu Daudi. Ukiwa unaona kuwa umekuwa ni mzito kufunga, funga siku moja, acha siku moja, ndio saumu Daudi. Ikiwa hauwezi kufululiza zote, basi unashindwa kufunga saumu Daudi, angalau funga zile siku za wiki, Jumatatu, Alhamisi. Ukifanya hivyo utajikuta kumfunga takriban siku 3 katika siku hizo 10. Lakini kule ambaye atashindwa kabisa, basi ajitahidi asipitwe na siku ya Arafa, sababu hiyo ndio siku ambayo Mtume ameisisitiza zaidi na akaikokoteza zaidi katika kufunga kwake. Lakini pia katika hizo siku 10, ndugu zangu Waislamu, kuna ibada ya swala ambaye takiwa Muislamu asikubali kupitwa na swala ya faradhi yoyote. Hivyo hivyo pia Muislamu ajitahidi kuswali swala za sunna, na tajua ya kuwa katika masiku hayo 10 swala ambayo ni special imetengwa kwa ajili ya kufanyika katika siku hizo ni swala ya Idi ambayo huswaliwa siku ya 10 yake, Eidul Adha. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi kuswali swala za faradhi katika siku hizo, sunna ajitahidi pia angalau aweze kuziswali kadri ya uwezo wake, lakini asiweze kuruhusu swala ya Idi kumpita, sababu ndio swala ambayo ndio ibada ya swala ambayo hufanyika katika siku hizo 10, ibada ambayo hakika imetengewa siku hizo.
Ndugu zangu Waislamu, lakini pia hizo siku 10 miongoni mwa ibada ambazo atakiwa Muislamu ajitahidi ni ibada ya zaka, ibada ya sadaka. Muislamu kutoa sadaka kadri ya uwezo wake, kwa kuwa ukitoa sadaka hiyo mali yako uliyotumia kutoa sadaka, lau kama ungeitumia kutoa sadaka katika siku zingine, thawabu hazitoshani, fadhila hazitakuwa sawa. Lakini sadaka bora zaidi ambaye atakiwa Muislamu ajitahidi kuitekeleza, Allah akimjalia uwezo, ni kuchinja al-udhiya. Hadithi iliyopokewa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema, aqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bil madinati 10 awam. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliishi ndani ya mji wa Madina miaka 10. Yudhahi, katika muda wote huo alikuwa akichinja. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad, na Ahmad Ash-Shakir rahimahullahu ta'ala amesahisha hadithi hiyo. Na kwa yule ambaye Allah atampa uwezo na azma ya kuwa achinje udhiya, basi antakiwa ajiandae mapema ili aweze kumchagua mnyama anayestahiki katika ibada hiyo ya udhiya, mnyama ambaye amesalimika na aibu nne kama ilivyokuja katika hadithi ya Bara ibn Azib. Mnyama huyo asiwe na kasoro katika macho yake, mnyama huyo asiwe na kasoro katika miguu yake, mnyama huyo asiwe ni mgonjwa, asiwe na kasoro katika afya yake, mnyama huyo pia asiwe ni mwembamba sana, amekonda sana kwa sababu ya kukosa yale mafuta ambayo yanapatikana ndani ya mifupa, kiasi cha kuwa hata kutembea anakuwa ni dhiki kutembea kwake. Lakini pamoja na hivyo, Allah akikujalia uwezo wa kuchinja na ukawa ushajiandaa kwa kuwa umeweka nia na azma na hata umeshamwandaa mnyama wako, basi yatakiwa Muislamu mwezi wa Dhulhijja ukiingia asiweze kukata makucha yake na pia asinyoe nywele zake mpaka atakapochinja ile siku ya Eidul Adha ambayo ni siku ya 10. Hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim an Umm Salama radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha raaitum hilala Dhulhijja, pindi mtakapoona mwezi umaandama wa Dhulhijja, ya kwasa mwezi wa Dhulhijja ushaingia, wa arada ahadukum an yudhiya, na akawa ameweka nia na azma mmoja wenu ya kuchinja, amejiandaa mnyama wake tayari, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, basi azuie makucha yake kutokata na hata nywele yake asinyoe, hata yudhiya, mpaka achinje. Kwa ndugu zangu Waislamu, nadhani tumekumbushana kuhusu ibada ya hija, kwa kuwa ndio ibada kubwa zaidi inatakiwa Muislamu akipata uwezo aitekeleze katika mwezi huu wa Dhulhijja. Lakini pia tumekumbushana baadhi ya ibada ambazo kwa wale ambao hatutaweza kwenda kuhiji tuna uwezo wa kufanya ibada hizo katika masiku hayo makubwa. Na miongoni mwa ibada ambazo pia Muislamu anatakiwa ajitahidi kufanya katika hizo 10 ni kuleta adhkar, takbir, tahlil, tasbih katika hayo masiku 10, lakini hasa hasa kuanzia siku ya Arafa asubuhi mpaka mwisho wa siku za ayamu tashriq wakati wa alasiri. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kila la kheri na tuweze kulifanya na kila la shari tuweze kuepuka. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.